Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Wakati serikali ikiendelea kufanya jitihada ya kuhakikisha kuwa kila maeneo hapa nchini yanapata maji yaliyo safi na salama, baadhi ya miradi imeonekana ikisuasua kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo mradi wa maji wa kata ya Ludewa mjini iliyopo wilayani Ludewa mkoani Njombe. Kusuasua kwa mradi huo wa ujenzi kumeibua maswali kwa wananchi ambao wanasubiri ukamilishwaji wa mradi ili waweze kuondokana na kero ya maji walionayo. Hivyo moja kwa moja kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata hiyo inawalazimu kufika katika mradi huo wakiongozana na mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga, huku wakieleza adha zitokanazo na kutokamilika kwa mradi huo.
Kwa vile huu mradi unachelewa, tunapata adha kubwa ya maji, kwa sababu maji tunayoyatumia sasa hivi yanatoka moja kwa moja kwenye chanzo. Kwa hiyo yanapofika yanakuwa na presha kubwa. Kwa hiyo kama mvua ikinyesha na yale maji, utakuta yale mabomba yanararuka. Hii inasababisha kukosa maji. Kwa hiyo tunaomba mkandarasi aendane na ule muda kusudi yale maji yaingie kwenye tenki.
Naiambia serikali kwa kweli, kufuatana na wilaya hii, kwa sababu sijui iko pembezoni, nafikiri viongozi wangekuwa kama viongozi wa kitaifa wangekuwa kama wanakuja kututembelea huku wakaona wananchi wanavyopata shida, nafikiri pengine changamoto singekuwepo. Lakini sasa tunaona kama viongozi wa kitaifa, kama wilaya hii imetelekezwa, pamoja kwamba serikali inaleta miradi, lakini ufuatiliaji wake viongozi hatuwaoni wa kitaifa.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ludewa Erasmus Haule alikuwa na haya ya kusema.
Ni kweli hapa Ludewa tuna adha sana ya maji. Maji yaliyokuwepo haitoshelezi na idadi ya watu. Na kwa mfano kama saizi, kwa maelezo ya mwanzo tuliyoyapata hapa kwenye mradi huu ulivyoanza na hali halisi, utakuta unakinzana na ile ratiba ambayo wananchi kuufaidi hii keki hii ya huu mradi. Sana sana kama sisi viongozi wa ngazi ya kata tunashauri tu viongozi wakazane na spidi ili kuondokana na hili tatizo la adha ya maji hapa mjini. Ni sana tu kuiomba serikali ilivyotutazama iende kututazama na kuwahimiza hao wenzetu wa wataalamu ili kukimbizana na huu muda ambao uliopo ili kumalizia huu mradi.
Na huyu ni meneja wa wakala wa maji vijijini na usafi wa mazingira, Mhandisi Mlenge Nasib, anaeleza sababu zilizopelekea kusuasua kwa mradi huo, huku mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga akisisitiza ukamilishwaji wa haraka ili kumaliza changamoto hiyo.
Kwa sasa hivi maji ambayo tunayoyatumia ni kwamba hatuyaingizi kwenye matenki yetu kwa sababu bado tunayo yako kwenye ukarabati. Kwa hiyo maji yote tunayoyavuna kutoka kwenye mitego yetu ya maji au intake wanayapata tu wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo kuna wakati fulani huwa kunatokeaga kidogo shortage, maana kuna eneo fulani labda maji hakuna, kwa sababu ni kwamba tunakuwa hatuna reserve, kwa maana kwamba hayo matenki tunafanyia ukarabati.
Watu wa kuleta vifaa walikuwa wanawachelewesha kidogo. Kwa hiyo tumewaambia wakamilishe ujenzi wa tenki hili haraka na ukarabati wa yale mengine na kutandaza mabomba, kwa sababu serikali imekwisha toa hapa milioni 950 kwa ajili ya kata hii ya Ludewa ili tatizo la maji libakie kuwa historia. Na serikali inaendelea na mchakato wa manunuzi RUWASA makao makuu. Nilikwenda pale kufuatilia kwa ajili ya mradi wa Kiogo, mradi wa kijiji cha Igalu na kijiji cha Mavanga. Wako hatua za mwisho za manunuzi.
Zaidi ya shilingi milioni 950 zimetolewa ili kukamilisha ujenzi wa tanki la maji lenye uwezo wa kubeba lita 500,000 ambalo kukamilika kwake kutawafanya wakazi hao kupata maji ya uhakika na yaliyo safi na salama.